How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
E bwana, mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kutoka lebo ya Konde Gang ameamua kumpa mwaliko mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye hiyo siku yake muhimu kabisa ya tarehe 25 Disemba ambayo Harmonize ameipa jina la HarmoNight. Ni siku ambayo mwanamuziki Harmonize amealika mastaa mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania watajumuika ama kuungana pale na mwanamuziki Harmonize siku hiyo ya Disemba 25, siku ya Krismasi. Harmonize anasema kwamba nimeona nimwalike bosi wangu wa zamani, kaka yangu Simba Babalao, mwanamuziki ambaye amenifanya hadi leo hii mimi naitwa Harmonize. Leo hii nimejizolea umaarufu, leo hii najulikana kila kona Tanzania na mataifa makubwa duniani yananifahamu. Lakini baada ya Harmonize kumwalika Diamond Platnumz kwenye tamasha hilo la HarmoNight, nimeona kuna comment ya Baba Levo anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize ni dhahiri kabisa kwamba Harmonize umekuwa sasa. Wengi tulikuwa tunasubiri Harmonize utatoa tamko gani kuhusu Diamond Platnumz kuelekea kwenye hiyo siku yako muhimu kabisa ya HarmoNight, siku ya tarehe 25 Disemba, siku ya Krismasi. Lakini pia nimeona kuna comment ya Mbosso Khan. Mbosso anasema kwamba kiukweli Harmonize umeonyesha ukubwa wako kwa sababu umeamua kurudisha fadhila kwa mtu ambaye alikupa jina, kwa sababu Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye alikuingiza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na wengi wanakufahamu Harmonize kwa sababu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Isingalikuwa Diamond Platnumz Simba Babalao, Harmonize angekuwepo Chitoholi analima korosho. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Zuchu, mwanadada Zuchu anasema kwamba kiukweli nampongeza mwanamuziki Harmonize kwa uamuzi ambao ameuchukua ama ameufanya kumkumbuka bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu wapo vijana wengi ambao wanasaidiwa lakini wanasahau kurudisha ama kurejesha fadhila kwa wale watu ambao wamewapa nafasi fulani kwenye jambo fulani kama hili ambalo Harmonize analifanya kwenye mziki. Lakini pia nimeona kuna comment ya mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote, anasema kwamba kiukweli Harmonize umefanya jambo zuri sana kumkumbuka mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye alikupenda sana miaka hiyo kipindi mnafanya mziki wa Bongo Flava mkiwa pamoja kwenye lebo. Diamond Platnumz Simba Babalao alikupenda sana Harmonize. Kwa hiyo Diamond Platnumz na yeye lazima kwa hiyo Diamond Platnumz na yeye anajivunia pale ambapo anaona vijana wanarudisha fadhila. Nimeona pale kuna comment ya mwanadada Wema Sepetu anasema kwamba kiukweli ni jambo jema sana mwanamuziki Harmonize kwa uamuzi ambao umeufanya kumkumbuka bosi wako wa zamani, bosi ambaye alikufuta matongotongo, bosi ambaye alikufuta vumbi, bosi ambaye alikupa jina kubwa hadi sasa hivi unafahamika kwamba wewe ni mwanamuziki Harmonize. Lakini pia nimeona kuna comment ya H Baba. H Baba anasema kwamba kiukweli Harmonize umeonesha heshima moja kubwa sana ambayo Harmonize umeionyesha kumkumbuka mwanamuziki Diamond Platnumz. Ni vyema sana tunapomaliza mwaka, ni vyema sana tunapokwenda kuanza mwaka mpya tuanze kwa maelewano, kwa sababu wapo watu wengine ambao wanakwenda kuanza mwaka bila kumaliza fitina, bila kumaliza ugomvi na watu wao. Kwa hiyo mwanamuziki Harmonize anasema kwamba ni vyema mwanamuziki Diamond Platnumz aje tujumuike, aje tu celebrate pamoja, Aje tuungane pamoja kwenye HarmoNight ambayo itakwenda kufanyika pale Masaki. Lakini pia kitu ambacho bado kinashangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao ni pale ambapo Diamond Platnumz bado hajasema chochote baada ya kualikwa na mwanamuziki Harmonize. Ndio kitu ambacho mashabiki wanajiuliza, kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz hajasema chochote baada ya kualikwa na mwanamuziki Harmonize. Harmonize anasema kwamba tarehe 25 kutakuwepo na utambulisho wa wasanii wapya kwenye lebo ya Konde Gang, lakini pia Harmonize anasema kwamba tarehe 25 kutakuwepo na utambulisho wa meneja mpya kwenye lebo ya Konde Gang. Na bado watu wanajiuliza maswali mengi kwamba huyo meneja ambaye atatambulishwa tarehe 25 hapa Konde Gang atakuwa ni Sallam SK ama ni meneja gani ambaye atatambulishwa kwenye lebo ya Konde Gang. Naona comment ni nyingi sana, comment bado zinazidi kumiminika, comment bado zinazidi kumiminika kutoka kwa mashabiki wa mwanamuziki Harmonize. Naona kuna comment ya jamaa anaitwa John akiwa Keko, Dar es Salaam, anasema kwamba kiukweli nampongeza mwanamuziki Harmonize kwa uamuzi ambao ameufanya wa kumwalika mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye siku hiyo muhimu kabisa ya HarmoNight. Na comment nyingine hapa ya mwanadada anaitwa Asha akiwa Singida, anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz tunaomba apokee mwaliko huo ili kwenda kujumuika na Harmonize kwenye hiyo siku muhimu kabisa ya HarmoNight. HarmoNight ni usiku ambao kutakuwepo na surprise kibao kutoka kwa mwanamuziki Harmonize. Harmonize anasema kwamba atakuwepo Rich Mavoko, atakuwepo Alikiba, atakuwepo Sallam SK ambaye alikuwa meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia atakuwepo Babu Tale ambaye ni meneja wa Rayvanny, atakuwepo Babu Tale ambaye ni meneja wa Rayvanny, naye atakuwepo pale. Lakini pia mwanamuziki Harmonize anasema kwamba ameona ni jambo jema sana awape mwaliko hata wasanii kutoka WCB kwa sababu tunakwenda kumaliza mwaka, ni vyema tukamaliza tofauti zetu. Mwanamuziki Harmonize anasema kwamba ni vyema tunapokwenda kumaliza mwaka ni vyema tukaenda kuanza mwaka 2023 kwa kuelewana, kwa sababu unapokwenda kuanza mwaka ni lazima umalize utata ama umalize fitina ambazo mlikuwa mnazo baina yenu. Kwa hiyo lakini pia nimeona kuna comment pale, lakini pia nimeona kuna comment ya mwanadada Aunty Ezekieli. Aunty Ezekieli anasema kwamba kiukweli nampongeza mwanamuziki Harmonize kwa ukakamavu ambao ameuonesha kumpa mwaliko mwanamuziki Diamond Platnumz, Diamond ambaye alimlea Harmonize, Diamond ambaye alimpokea Harmonize ndani ya jiji la Dar es Salaam, na baadaye mashabiki na wadau mbalimbali wakamfahamu Harmonize kwa sababu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Isingelikuwa Diamond Platnumz kumshika mkono Harmonize, bila shaka wengi tusingemfahamu mwanamuziki Harmonize. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Irene Uwoya. Irene Uwoya anasema kwamba nampongeza mwanamuziki Harmonize kwa kwenda kufanya tukio hili la HarmoNight, kwa sababu tukio hili la Harmonize huenda likawa tukio ambalo litakutanisha wanamuziki mbalimbali kutoka Tanzania na lakini pia wadau mbalimbali kutoka mataifa ya nje.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.